Mabadiliko makubwa yakizidi kushuhudiwa katika sekta ya elimu nchini, washikadau tofauti wamezidi kueleza hisia zao haswa kuambatana na mfumo wa CBC.
And this is going to be a disaster, and we don't want to wait. So our appeal this afternoon is to ask the Cabinet Secretary to do more than just talk, than just creating space in the name of building extra classrooms in our secondary schools or upgrading some primary schools to house the grade 7 coming 2023. On the newly launched pilot of the online learning platform of our schools, it is a welcome idea, but we are already foreseeing serious challenges because no corresponding infrastructural development is going towards that direction to guarantee that as the pilot is taking place, we are going to be sure that the feedback we are going to get is the feedback which is in tandem with the quality of what we expect from such a platform.
Kulingana na chama cha walimu KUPPET, mfumo huo mpya wa CBC hauna mashiko, kwani hamna miundombinu ambayo imewekwa kikamilifu na hasa maandalizi ya ujenzi shule yangefaa zaidi ya hatua zingine.
For the Teacher Service Commission, the Ministry of Education and the Ministry of ICT to ensure that we give assurance of the connectivity aspect.
Katibu Mkuu Akelo Misori, kando na ujenzi wa miundombinu, mfumo wa kufunza kutumia mtandao unaopigiwa upato ugali na changamoto zake.
Aspect. At the same time, we need to be assured that the cohort selected for this pilot is broader, not just selected on some few schools, which will not give the requisite pilot feedback expected when finally we choose to blend our learning using the online platform.
Na kuwa walimu ambao ni washikadau wakuu hawajapokea mafunzo yatakayowasaidia kutoa maarifa kwa wanafunzi tayari kwa ulimwengu unaowasubiri.
Kiongea hivi, hakuna mwalimu ambaye ako tayari, hata hawajafunzwa vile CBC itakuwa. So tunauliza Magoha ya kwamba kabla hatujaanza grade 7, grade 8, tungesema ya kwamba tungeomba ya kwamba ianze kufanywa kwa haraka sana, ili watoto wetu waweze kukuwa tayari. Sasa kama mwalimu asipokuwa tayari, atafunzaje huyo mwanafunzi?